Mungu tena kusimama mbele zako kuweza kuletea ujumbe wa neno lake. Na siku ya leo nataka niongee tu na wewe jambo moja, kusema mabadiliko. Mabadiliko. Habari njema ni kwamba unaweza ukabadilisha maisha yako, unaweza ukabadilisha uchumi wako, unaweza ukabadilisha hali yako unayopitia, unaweza ukabadilisha umaskini wako kuwa utajiri, unaweza ukabadilisha utasa wako na kuwa mama wa mtoto, unaweza ukabadilisha upweke ukapera na ukawa mama au baba kwenye ndoa yako. Unaweza ukabadilisha kila kitu katika maisha yako, sababu ndo mapenzi ya Mungu ya kwamba tubadilike, tubadilike, tusibaki wale wale. Yesu ndo hawezi kubadilika. Yesu ndo yule jana, leo na hata milele. Lakini sisi wanadamu tunatakiwa kubadilika, na mabadiliko ambayo yanatakiwa yatokee katika maisha yetu ni kwamba tutoke kwenye hali mbaya, tutoke kwenye dhambi na tuwe watakatifu, tutoke kwenye madhaifu na tuwe wakamilifu, tutoke kwenye chini tuwe juu. Na ndio maombi yangu siku ya leo ya kwamba Mungu akujalie neema ya kubadilika, utoke chini uende juu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwandishi mmoja amesema kwamba ukitaka mabadiliko wewe badilika. Kwa hiyo inatakiwa ubadilike kwa namna moja, lazima ubadilike ili pia maisha yako yabadilike, ili pia jambo libadilike, ili kitu ambacho unahitaji kibadilike katika maisha yako kibadilike, unatakiwa kubadilika pia. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo acha nikuambie namna gani, mabadiliko gani ambayo yanatakiwa yatokee katika maisha yako. Yaani kuna mabadiliko, kwa neema ya Mungu nitakwambia mabadiliko aina tatu ya mambo ambayo unatakiwa ubadilishe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya kwanza ambayo unatakiwa uwe nayo katika maisha yako ni kubadilisha mtazamo wako. Kubadilisha mtazamo wako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo wetu unaonyesha mwelekeo wetu. Yaani unavyotazama inaonyesha unaenda wapi. Unavyoconceive vitu kwenye akili yako inaonyesha kitu gani kitatokea. Unavyoona jambo fulani, situation fulani inavyokuja katika maisha yako, unavyolitazama hilo jambo inaonyesha kitu gani kitatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kitu kinachotokea katika maisha ndio kinaonyesha kwamba kinatupa jina, kutuonyesha kwamba sisi ni nani. Ngoja nieleze vizuri. Sio sababu umefilisika ndo biashara, yani biashara yako umeisha, wewe sio mfanyabiashara tena. Hapana. Sio sababu umeachika ndio una mikosi hautaolewa tena, sababu mchumba amekuacha hautaolewa tena. Hapana. Sio sababu umeshindwa leo ndio basi umebaki hivyo. Lakini wewe ni mtazamo wako, unaona nini kwa kile ambacho kimekutokea leo? Unaona nini? Umejifunza nini kwa kile ambacho kimekutokea leo? Na hicho unachokiona ndio, yani ndivyo ulivyo. Ukiona, yani kwa hiyo nataka nikwambie kwamba lazima mtazamo wako ubadilike kwenye baadhi ya mambo yanayotokea katika maisha yako. Lazima ubadilishe mtazamo wako. Kitu kingine, kama ulikuwa unakiona impossible, kitakuwa impossible. Kama ulikuwa unakiona kinawezekana, kama unaona kinawezekana, kitawezekana kufuatana na namna ambavyo unavyoona. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu sana kubadilisha mtazamo wako ukitaka ufikie mahali pako pazuri. Badilisha namna ambavyo unachukulia mtu. Kuna mtu mwingine unaweza ukamchukulia tu poa, ukamchukulia kwa namna ambavyo sivyo, na Akapita na baraka zako, sababu ulikuwa na mtazamo ambao sio wa kweli, ulikuwa na mtazamo mbaya dhidi yake na akapita na baraka zako. Kuna mtu anaitwa Ibrahimu kwenye Biblia, alipokea malaika bila yeye kujua, sababu alikuwa na mtazamo ya kwamba mgeni ni baraka katika nyumba yangu. Alikuwa anajua ya kwamba ukarimu, lazima mtu akiwa na shida nifanye kitu kwa ajili yake, mtu akiwa na kiu lazima nimpe maji. Alikuwa na ule mtazamo kwamba mgeni katika nyumba ni baraka. Sasa alikaribisha malaika pasipo kujua. Sababu gani? Ya mtazamo aliokuwa nao. Wewe unafeli mahali pengi sababu unakuwa na mtazamo mbaya, unakuwa na mtazamo yani kinyume na mtu alivyo. Na nikwambie, mtazamo ambao uko nao kwa ajili ya mtu inaweza ikambadilisha hata kama alikuwa tofauti na wewe unavyomtazama. Yaani mtu anakuja na nia ya kukuibia kwa mfano, lakini ukimwona kwa mtazamo mwingine tofauti na ule wa wizi, nikwambie ule mtazamo wako unaweza ukabadilisha attitude yake na akatenda tofauti na alivyokuwa yeye na alivyo yeye. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, vitu vingi vinatutokeaga katika maisha, sababu ndio hivyo tumeshavitazama tu, ndivyo hivyo. Na dunia leo inateseka sababu gani? Mitazamo ya watu ndio mibaya. Watu wanavyoona vitu ndio vinaenda hivyo tu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Viktor Frankl, anasema hivi: unaweza ukanyang'anya kila kitu, unaweza ukanyang'anywa pesa, unaweza ukanyang'anywa mume, unaweza ukatupwa gerezani, unaweza ukafanyiwa chochote, lakini hauwezi ukanyang'anywa mtazamo wako. Bwana sifiwe sana. Kuna watu ambao walinyang'anywa vitu. Kuna mtu ambaye ni Mwafrika mweusi kama mimi na wewe, anaitwa Nelson Mandela. Alinyang'anywa vitu vyote, alinyang'anywa haki yake, alinyang'anywa mali, alinyang'anywa kitu cha msingi, haki yake, akatupwa gerezani. Sababu gani? Alikuwa na mtazamo. Mtazamo wake ilikuwa kwamba kuwe usawa kati ya mzungu na mweusi. Ndio ilikuwa mtazamo wake, na ikamfanya anyang'anywe kila kitu, atupwe gerezani miaka 27. Lakini hakuacha kuwa na mtazamo wa kusema kwamba lazima watu wote, binadamu wote tuko sawa, na hapa South Africa lazima tuishi kwa usawa, hata kama wewe ni mzungu, hata kama wewe ni mweusi. Mtazamo wake. Baada ya miaka 27 alifika kuishi ndoto zake. Kuna mtu anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Alikuwa na mtazamo ya kwamba kuna ndoto anayo katika maisha yake, kuna mahali anakoelekea, kuna nyota alizoota zinamsujudia na jua na mwezi vinamsujudia. Alikuwa na ule mtazamo. Yusufu alitupwa kwenye shimo, aliuzwa, alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, alikuwa na fursa ya kufanya dhambi na huyo mke wa Potifa, ya kufanya naye zinaa. Alikuwa na fursa, angesema ehe, fursa hii yani hapa ndio najirusha sasa kwa mke wa bosi wangu, angeweza kujirusha, lakini sababu alikuwa na mtazamo kwamba siwezi kuchafua mwili wangu sababu ya hiki kitu, na mwisho wake aliishia kuwa mkuu katika nchi ya Misri. Alikuwa mkuu kwenye nchi ambayo yeye ni mtumwa huko, lakini akawa waziri mkuu. Sababu gani? Mtazamo wake. Mtazamo wako unaweza ukafanya chochote ambacho unatazamia katika maisha yako, kinaweza kikatokea ukibaki kufocus kwenye mtazamo wako. Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo wako ukitaka maisha yako yabadilike. Badilisha mtazamo wako. Na mabadiliko ya pili ambayo lazima itokee katika maisha yako ni mabadiliko ya tabia. Kuna tabia zingine ambazo watu tunazo, tabia mbaya ambazo zinazuia Mungu kufanya vitu vikubwa katika maisha yetu. Tabia, tabia, tabia. Una vitabia fulani, wewe mwenyewe unajua kwamba ni tabia hii, tabia yangu ninayo ni mbaya. Alafu unaing'ang'ania tu, unakuwa unasema mi udhaifu wangu tu, yani ndio udhaifu wangu. Unaifanya kama vile ni sifa, unajisifia udhaifu, wakati una nafasi ya kubadilika na Mungu akafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tuko sisi ni matunda ya tabia zetu. Mwanadamu yeyote ni tabia ya yani wewe ni product ya tabia zako. Kuna wanawake wameshindwa kuolewa sababu ya tabia zao mbaya, Mchumba gani? Yaani una tabia mbaya, una tabia ya kuvaa mavazi ovyo ovyo, una tabia ya kuongea ongea ovyo ovyo, unaongea ongea umbea mambo hayakuhusu, unaongea ongea kwa sauti kubwa, unafanya fanya vitu vya ajabu. Yaani sababu ya hiyo tabia yako inakufanya ukose mwanaume wa kukuoa. Unatafuta kazi, unahitaji kazi, lakini wewe sio mwaminifu, ni mwizi. Yaani bosi akikuacha tu hivi unamuibia bosi wako, unafanya fanya vitu vya ajabu, wewe sio mwaminifu, alafu unataka kazi, utapata kazi gani? Wewe ni matunda ya kukosa uaminifu wako inakufanya ukose kazi. Tabia lazima ubadilike. Badilisha tabia yako. Kitu ambacho unajua sio kizuri katika maisha yako, badilika, amua kubadilika. Amua kubadilika, na huwezi ukabadilika kwa nguvu zako. Mungu anaweza kubadilisha. Mungu aliyembadilisha Sauli aliyekuwa muuaji, ana kibali cha kuenda kutesa kanisa, lakini Mungu alimbadilisha. Wewe haujafanya kitu. Badilika, ambia Mungu nibadilishe kama ulivyombadilisha huyo Sauli, na mimi nibadilishe Mungu. Sitaki kubaki kwenye haya madhaifu, sitaki kubaki na hii jina mbaya. Mungu badilisha jina langu, badilisha, nibadilishe tabia yangu. Badilika ndugu yangu, acha vitabia vya ovyo, acha kiburi, hakitakusaidia. Acha kiburi. Mungu anasema anawapa neema wanyenyekevu. Jinyenyekeze na Mungu akuinue. Kuwa na heshima. Wewe ni mtoto, hauheshimu wazazi wako, hautii wazazi wako. Biblia inasema ukitaka kuishi miaka mingi hapa duniani, heshimu baba yako na mama yako, ndipo atakapokuongezea siku za kuishi. Unataka kuishi siku nyingi, unataka maisha mazuri, heshimu baba na mama. Badilika ndugu. Bwana asifiwe sana. Watu mnapenda kung'ang'ania mabaya, mambo mabaya, mnapenda kung'ang'ania madhaifu, alafu unasema tu. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Kuna mtu ninataka nikufasirie kwamba wewe ni product ya tabia yako. Mtu ambaye anaamkaga asubuhi anakunywa koka, yani asubuhi anapiga koka na sigara, anavuta na sigara, yani ndio tabia yake. Sigara na chupa moja ya koka au ya bia anapiga. Mwingine anaamka asubuhi ana tabia yake kwamba anakula matunda na anafanya zoezi, anafanya gym. Nikwambie wale watu wawili wana matokeo mawili tofauti. Huyu akunywa bia asubuhi na sigara ana matokeo ya kwake, ndio mapavu na magonjwa manini manini. Na huyu akula matunda na kufanya zoezi ana matokeo yake kwamba atakuwa na afya njema, atakuwa strong. Sababu gani nimesema wewe ni matokeo ya tabia zako? Kwa hiyo kuna tabia zingine za kawaida tu, za maisha ya kawaida, lakini zina impact kubwa sana katika maisha yako. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mtu mwingine ana tabia ya kuamka asubuhi, anaanza kusoma magazeti na anaangalia movie, anaangalia TV, anaangalia habari. Yaani ndio yeye akiamka ni kwenye TV, anasoma gazeti, amekaa pale anaweka miguu juu. Ndio huyu anafanyaga hivyo. Lakini mwingine anaamka asubuhi, anaomba au anaenda kanisani na anasoma neno la Mungu. Anaenda kanisani, yani anafanya maombi, anasoma neno la Mungu. Ndio kazi yake asubuhi. Huyu wa TV na huyu wa maombi na neno la Mungu, nani anakuwa na matokeo mazuri? Wewe mwenyewe una majibu. Kwa hiyo tabia yako unayoyafanya, jua sasa namna gani unaweza kubadilisha tabia yako. Tabia, unaweza kuwa na tabia fulani, kuiacha ni vigumu, lakini tabia ile nafasi unaijazia na kitu kingine. Kwa mfano, kama wewe unakulaga asubuhi, we sigara na bia ndio chakula chako cha asubuhi, badilisha, anza kula matunda na kunywa na kufanya zoezi, ndio ufanye hicho kitu. Yani badilisha mfumo fulani, weka kwamba sitakuwa nafanya hiki, nitakuwa nafanya hiki. Ndio namna ya kubadilika. Unaacha kufanya kibaya, unafanya kizuri. Unaacha kufanya hiki ambacho kilikuwa kinakupoteza, ukaanza kufanya kile ambacho kitakufikisha mahali pazuri. Na nikwambie, Mungu utaona tu namna ambavyo maisha yako yataanza kubadilika, matokeo ya maisha yako yataanza kubadilika. Wewe ni mwanafunzi, ulikuwa unafanya vibaya, ulikuwa unatoroka masomo, ile muda ambao unatoroka unaenda kwenye michezo, unaacha kuenda huko kwenye michezo, unaenda kwa mfano kanisani, unaenda mazoezini, unaenda kufanya vitu vya muhimu, utaona hata matokeo yako ya shule itaanza kubadilika.
Na utapata matokeo mazuri, utakuwa mtu mzuri. Sababu gani? Umeamua kubadilisha tabia. Mabadiliko, aina ya tatu ya mabadiliko ambayo nataka nikusemeshe leo ni kwamba badilisha marafiki zako. Watu gani ni watu wako wa karibu? Wasaikolojia wanasema hivi, uniambie tu watu watano ambao unakuaga nao muda wote, nitakuambia wewe ni nani. Yaani kwa mfano unakuaga walevi, wengine wavuta sigara, wengine wa kushinda mtaani tu hawanaga kazi, na wengine wanaendaga tu story za siasa siasa asubuhi mpaka jioni, na wengine ni story tu za yani wale watu ndio marafiki zako, automatic utakuwa affected na zile tabia zao. Kwa hiyo lazima ubadilishe wale watu ambao wanakuinfluence. Lazima uwe, yani ubadilishe baadhi ya watu, uanze contact, baadhi ya contact ambazo unaona ni zinakupeleka kwenye upotevu, lazima uzibadilishe, ujiambatanishe na watu ambao watakupeleka mahali pazuri. Unataka kuwa mfanyabiashara, jipatanishe na wafanyabiashara. Unataka kuwa mtumishi wa Mungu, jipatanishe na, yani fanya urafiki na watumishi fanya urafiki na watu ambao watakusaidia kufika mahali pako pazuri. Badilisha influence zako, badilisha mahusiano yako, badilisha aina ya mahusiano yako. Kama ulikuwa na mwanamke, yani nyewe ni marafiki, mnaitana kama majina gani, mahani, manani, alafu ya kufanya zina, mubadilishe hiyo jina kwamba wewe sio tena boyfriend wangu, wewe ni mchumba. Enda umchumbie rasmi, enda kwa wazazi wake, ulipe mahari, andaa harusi na tutakuchangia, tutakula ubwabwa na Mungu atabariki maisha yako. Badilisha marafiki. Bwana asifiwe sana. Na utaona maisha yako yatabadilika, sababu Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka uwe best. Mungu anataka uwe mzuri. Mungu anasema, anamwambia Yeremia, mawazo anayokuwazia ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya furaha, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mafanikio. Mawazo mazuri ndio Mungu anakuwazia. Chagua marafiki wazuri, chagua kuwa na marafiki ambao watakusaidia. Mtu ambaye anakuambia ukweli hata kama unakuumiza, lakini ni wa kukusaidia. Huyo ni rafiki wa kweli, usiachane naye. Achana na hao marafiki wanaokupeleka kwenye umbea. Achana na marafiki wanaokupiga tu stori za kutajataja watu. Badilisha marafiki zako, badilisha tabia yako, badilisha pia mtazamo wako, na maisha yako yatabadilika, yatakuwa mazuri, na utakuwa mwenye furaha na amani na kicheko, na utakuwa wa juu sana kama vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Umesema na huyu mtazamaji kwamba lazima abadilike. Na mimi Mungu ninamwombea sasa mabadiliko kwenye kila hatua ya maisha yake. Mwingine Bwana, tazama hali yake ya afya imebadilika, yuko kwenye hali ya ugonjwa. Mungu unayebadilisha, ninakuomba Bwana ukambadilishe, ukampe afya njema. Asiitwe tena mgonjwa, aitwe sasa mtu mzima mwenye afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyu mwenye tabia mbaya ambaye Mungu inawezekana ni mtoto amewatesa wazazi wake. Ninamwombea Bwana, kama ulivyokutana na Sauli, kama ulivyokutana na mimi mwenyewe Bwana, ukanitoa kwenye tabia mbaya na ukanifanya mtumishi wako. Kutana na huyu mtoto, kutana na huyu kijana na ubadilishe maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye Bwana anatazama tu vitu vibaya, anaangalia tu mambo mabaya, mawazo yake ni mabaya tu ya kufeli. Mungu, ninaomba mabadiliko katika akili zake, kwenye fikra zake, ukabadilishe mtazamo wake, aanze kuona sasa kufanikiwa, aanze kuona mbele, aanze kuona sasa baraka, aanze kuona mambo mazuri, maana ndio mapenzi yako katika maisha yake. Mfungue macho Bwana, aone yale jinsi wewe uonavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima hii ni yako na utukufu ni wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki ndugu yangu, rafiki yangu. Mungu akufanikishe na Mungu akutangulie katika safari hii ya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Amen.